Kwa maombi. Fuatisha maneno ninayosema. Mimi, taja jina lako. Uliyenichagua kwa jina lako toka tumbo la mama yangu, ukanifanya niwepo duniani kwa kusudio lako, ee Mungu. Ukitaka nifuate yale yote ambayo Roho wako Mtakatifu aliyafundisha kwa mitume, manabii na watumishi wako, na kufuata kikamilifu maandiko yako, ndipo nitazipokea baraka na rehema ambazo uliapa kuwapa babu zetu na mabibi zetu katika nchi ile ya ahadi uliowaahidia wewe mwenyewe, yenye asali na maziwa. Lakini mimi sikuitii vyema sauti ya Roho wako Mtakatifu uliyenipa anilinde na kuniongoza katika kila jambo, bali mimi nilifuata akili yangu tu pasipo kuisikia sauti yako Yesu wangu, na kuiruhusu nafsi yangu itawaliwe na anasa za kidunia. Nami sasa nimepatwa na aibu kwa kuugua na mwili wangu, kwa kukosa nguvu kabisa. Ndio maana leo hii najuta dhambi zangu mbele zako Yesu, na hasa unapoinuliwa kwenye mafumbo ya msalaba. Ninapotazama mwili wako uliotundikwa msalabani, ninaamini kabisa wewe waweza kurejesha tena imani yangu, wewe waweza kurejesha tena furaha yangu, wewe waweza kurejesha tena afya yangu, wewe waweza kurejesha tena amani yangu, wewe waweza kurejesha tena familia yangu, wewe waweza kurejesha tena furaha yangu, wewe waweza kurejesha tena uzima wangu, wewe waweza kurejesha tena ndoa yangu, wewe waweza kurejesha tena wito wangu, wewe waweza kurejesha tena hitaji la maisha yangu, wewe waweza kurejesha tena uzima wangu na kunifanya nistahili kuitwa tena mtoto wako. Ee Yesu wangu, uliyetenda miujiza mingi na kuponya watu wengi, na hasa wale waliokata tamaa. Nami nimekata tamaa, lakini naamini sasa, pindi nitazamapo mwili wako mtakatifu uliotundikwa msalabani, ninaamini wazi sana madhaifu yangu yote yanatoweka, magonjwa yote yanaponywa, laana zote zinaondoka. Ikiwa si mapenzi yako niendelee kuugua, Ee Yesu wangu, nakuomba uniepushe na mateso, tena mateso makali, maumivu, tena maumivu makali. Naomba uniepushe na mahangaiko makali, naomba uniepushe na magonjwa, si kama mimi nitakavyo, kwa akili za kibinadamu, bali mapenzi yako yatimizwe leo na hata milele. Amina. Ninafanya toba sasa kwa ajili ya mababu zangu na mabibi zangu, yale yote yaliokuwa yamefungwa kwangu, Kupitia kwao, ili baraka zangu zizibwe.
Kupitia kwao, Ili baraka zangu zizibwe.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo,
ninakwenda kuzifungua baraka zangu zote.
Ninakwenda kuzifungua baraka zangu zote.
Ninakwenda kufungua malango yangu yote.
Ninakwenda kufungua malango yangu yote.
Na hasa yale yaliyozibwa.
Na hasa yale yaliyozibwa.
Na adui mwovu shetani.
Na adui mwovu shetani.
Ninakwenda kufungua kila kona iliyofungwa.
Ninakwenda kufungua kila kona iliyofungwa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Na kwa jina la Yesu.
Na kwa jina la Yesu.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kunipa mwanga.
Kwa kunipa mwanga.
Wa kutambua jinsi ya kufungua baraka zangu.
Wa kutambua jinsi ya kufungua baraka zangu.
Zilizonitenganisha na wewe.
Zilizonitenganisha na wewe.
Sasa nastahili kuitwa tena mtoto wako.
Sasa nastahili kuitwa tena mtoto wako.
Na mimi naahidi mwenyewe.
Na mimi naahidi mwenyewe.
Kwa ufahamu wa kichwa changu.
Kwa ufahamu wa kichwa changu.
Kumkataa shetani.
Kumkataa shetani.
Na mambo yake yote.
Na mambo yake yote.
Yaliyonifanya maisha kuwa magumu.
Yaliyonifanya maisha kuwa magumu.
Nakataa matambiko.
Nakataa matambiko.
Mazindiko.
Mazindiko.
Na maagano yote yaliyofanyika.
Na maagano yote yaliyofanyika.
Dhidi ya maisha yangu.
Dhidi ya maisha yangu.
Dhidi ya familia yangu.
Dhidi ya familia yangu.
Dhidi ya kazi zangu.
Dhidi ya kazi zangu.
Ninakataa matambiko haya yote.
Nakataa matambiko haya yote.
Na hata yale yaliyofanyika kwa majina ya kurithi.
Na hata yale yaliyofanyika kwa majina ya kurithi.
Kwa upande wa baba yangu.
Kwa upande wa baba yangu.
Na mama yangu.
Na mama yangu.
Na yaliyofanyika kwa waganga kienyeji.
Na yaliyofanyika kwa waganga wa kienyeji.
Kwa kuchanjwa mwili wangu.
Kwa kuchanjwa mwili wangu.
Kwa chale mbalimbali.
Kwa chale mbalimbali.
Kwa kujua na kutokujua.
Kwa kujua na kutokujua.
Ninayakataa yote leo hii.
Ninayakataa yote leo hii.
Na kuyaharibu.
Na kuyaharibu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninafuta chale zote.
Ninafuta chale zote.
Ambazo shetani amefanya.
Ambazo shetani amefanya.
Kama sehemu ya kuingia kwenye mwili wangu.
Kama sehemu ya kuingia kwenye mwili wangu.
Na kuanzia sasa.
Na kuanzia sasa.
Wewe shetani.
Wewe shetani.
Nakutangazia kwamba.
Nakutangazia kwamba.
Mimi si wako tena.
Mimi si wako tena.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Na naitwa kwa jina la Yesu.
Na naitwa kwa jina la Yesu.
Na nakuamuru sasa.
Na nakuamuru sasa.
Kila mahali unaposhikilia mwili wangu.
Kila mahali unaposhikilia mwili wangu.
Kwa mtindo wa magonjwa.
Kwa mtindo wa magonjwa.
Kuanzia nywele zangu.
Kuanzia nywele zangu.
Kichwa changu.
Kichwa changu.
Macho yangu.
Macho yangu.
Pua yangu.
Pua yangu.
Mashavu yangu.
Mashavu yangu.
Ulimi wangu.
Ulimi wangu.
Meno yangu.
Meno yangu.
Mdomo wangu.
Mdomo wangu.
Kidevu changu.
Kidevu changu.
Masikio yangu.
Masikio yangu.
Shingo langu.
Shingo langu.
Koo langu.
Koo langu.
Mabega yangu.
Mabega yangu.
Kifua changu.
Kifua changu.
Mbavu zangu.
Mbavu zangu.
Mapafu yangu.
Mapafu yangu.
Ini langu.
Ini langu.
Kongosho langu.
Kongosho langu.
Moyo wangu.
Moyo wangu.
Mikono yangu.
Mikono yangu.
Vidole vyangu.
Vidole vyangu.
Tumbo langu.
Tumbo langu.
Tumbo la uzazi wangu.
Tumbo la uzazi wangu.
Kiuno changu.
Kiuno changu.
Figo zangu.
Figo zangu.
Uti wa mgongo wangu.
Uti wa mgongo wangu.
Mgongo wangu.
Mgongo wangu.
Miguu yangu.
Miguu yangu.
Magoti yangu.
Magoti yangu.
Mifupa yangu.
Mifupa yangu.
Ngozi yangu.
Ngozi yangu.
Au sehemu yote ya mwili wangu.
Au sehemu yoyote ya mwili wangu.
Ninaitisha nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu.
Ninaitisha nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu.
Kuteketeza kila kifungo cha magonjwa.
Kuteketeza kila kifungo cha magonjwa.
Alichokihifadhia shetani ndani ya mwili wangu.
Alichokihifadhia shetani ndani ya mwili wangu.
Ili nikose raha.
Ili nikose raha.
Ili nikose amani.
Ili nikose amani.
Ili nikose riziki zangu.
Ili nikose riziki zangu.
Ili nikose furaha.
Ili nikose furaha.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ninaomba ushushe nguvu yako ya uponyaji.
Ninaomba ushushe nguvu yako ya uponyaji Kwenye mwili wangu.
kwenye mwili wangu. Ninapanda mbegu sasa.
Ninapanda mbegu sasa.
Ya nguvu ya afya njema ndani mwangu.
Ya nguvu ya afya njema ndani mwangu.
Ninapanda mbegu sasa.
Ninapanda mbegu sasa.
Ya uponyaji wa magonjwa yote ndani ya mwili wangu.
Ya uponyaji wa magonjwa yote ndani ya mwili wangu.
Ninapanda mbegu sasa.
Ninapanda mbegu sasa.
Katika kila nitakalofuata.
Katika kila nitakalofuata.
Nikafanikiwe.
Nikafanikiwe.
Ninapanda mbegu sasa.
Ninapanda mbegu sasa.
Katika kila nitakalolishika.
Katika kila nitakalolishika.
Nipate ushindi.
Nipate ushindi.
Ninapanda mbegu sasa.
Ninapanda mbegu sasa.
Ya muujiza wa Mungu.
Ya muujiza wa Mungu.
Ndani mwangu.
Ndani mwangu.
Katika jina la Yesu.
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 Damu ya Yesu Kristo nitakase sasa.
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 Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye magonjwa yote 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 sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ufahamu wangu uliofungwa.
Ufahamu wangu uliofungwa.
Kwa nguvu za kidunia za ushirikina.
Kwa nguvu za kidunia na za ushirikina.
Narejesha kwangu sasa.
Narejesha kwangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Macho yangu yaliyofungwa.
Macho yangu yaliyofungwa.
Kwa nguvu za kidunia za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Narejesha kwangu sasa.
Narejesha kwangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Watoto wangu waliofungwa.
Watoto wangu waliofungwa.
Kwa nguvu za dunia za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Nawarejesha kwangu sasa.
Nawarejesha kwangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Familia yangu iliyofungwa.
Familia yangu iliyofungwa.
Kwa nguvu za dunia za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Narejesha kwetu sasa.
Narejesha kwetu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uchumi wangu uliofungwa.
Uchumi wangu uliofungwa.
Kwa nguvu za dunia za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Narejesha kwangu sasa.
Narejesha kwangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Biashara zangu zilizofungwa.
Biashara zangu zilizofungwa.
Kwa nguvu za dunia za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Naikomboa sasa.
Naikomboa sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyota yangu iliyofungwa.
Nyota yangu iliyofungwa.
Kwa nguvu za dunia za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Nairejesha kwangu sasa.
Narejesha kwangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Afya yangu iliyofungwa.
Afya yangu iliyofungwa.
Kwa nguvu za dunia za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Narejesha kwangu sasa.
Narejesha kwangu sasa.
Sasa mimi sijajua nataka kurejesha nini katika nafsi, roho na mwili wangu. Kuna vitu vingi ambavyo naviona vimefungwa kwako, na sasa unapata nafasi mwafaka wa kufungua, yaani kuvirejesha na kuvirudisha katika uhalisia wake. Kuna baadhi yetu tumetekwa hata sura zetu, unakuta hiyo sura ndiyo ni sura ya Henry, lakini mtu anakuona wewe ni mchawi, anakuona wewe ni mbaya, anakuona wewe ni mtu ovyo ovyo. Sasa rejesha taswira yako sasa, ile original. Kuna baadhi yetu tumeachika katika ndoa, tumeachika katika ndoa kwa sababu tu mwenza wako anakuona wewe ni kioja, na hivyo ndoa haivunjwi wala haivunjiki, na akakuacha ukataabika. Mrejeshe huyo mume wako, mrejeshe huyo mke wako sasa, umpate ule mke wako asilia, mke wako original, mume wako original, arudi, mwenende katika mpango wa Mungu, mtunze maneno yale aliyotamka Yesu kwa Adam na Eva kama mfano wa wazazi wetu. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mtunze maneno hayo, mrejeshe huyo aliyepotea, hata kama ana familia nje tayari, mrejeshe tu. Roho wa Mungu anatembea na sala hii, mrejeshe tu ili asiharibu kitakatifu cha Mungu, asisherekee maisha ya kuiga wengine, bali arudi kundini, arudi kundini. Rejesha tu.
Mtoto wako ambaye ni mlevi labda amepindukia, yaani kila siku tu leo labda ni ulevi tu, umechoka sana, umemlaani sana. Leo mrejeshe tu kwa furaha, mwambie mwanangu fulani, karibu nyumbani kwangu, rejea. Acha sasa kile kifungo cha adui na kurejesha kwa jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe unaweza kufanya hayo. Mimi nakupa muondoko tu wa kutambua jinsi ya kurejesha kilichoibiwa. Kuna wanafunzi ambao wakiingia darasani au chumba cha mtihani akili yao inapotea ghafla, wanaanza kupanic. Mwambie Yesu leo arejeshe akili yako, arejeshe ufahamu wako. Unapenda kufanya mtihani wako wa form 6 kesho kutwa, basi ukapate kweli kuwa mtihani halisi na wa kweli wenye majibu sahihi sahihi na kupata division 1 single digit. Mwambie tu arejeshe hekima, arejeshe akili ya mtoto wako. Mzazi unatakiwa kuyasema hayo, kwa sababu ni Mungu apika katika uumbaji. Kuna baadhi yetu familia zimebomoka, zimebomoka kupita maelezo. Leo hii rejesha familia yako, taja wahusika wako ndani ya familia yako. Mimi sijui wewe una watoto wangapi, sijui wewe una mume au mke, sijui, lakini rejesha familia yako iwe sawa na familia ya Yesu, Maria na Yosefu, sawa na familia ya Yesu, Maria na Yosefu, yenye maadili mema ya kanisa na familia, yenye maadili mema ya kijamii. Iumbe familia yako kwa kuirejeshea upya ile amani, ile furaha, ule uadilifu, ile uaminifu, uchapaji wa kazi. Rejesha familia yako hayo matakatifu, hizo fadhila za upendo zilizobomoka kabisa. Umba familia yako katikati yetu, anakusaidia kurejesha. Huwezi kujua, labda leo hii unarudi nyumbani unakuta mabadiliko ya kutosha, kwa sababu Roho wa Mungu atembea, na ndio tumemuomba leo hii awe hai. Roho huyu huyu ambaye Yesu anawaambia mitume ndiye atakayewezesha kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Sasa apenye ndani ya familia zenu, apenye ndani ya maisha yako, apenye ndani ya majukumu yako uyafanyayo, ukakubalike, ukapande daraja, kwa sababu unamwamini Mungu, unamwamini Yesu. Baki katika hilo na hakika utakuwa mshindi. Rejesha. Tunaendelea. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo,
Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo,
mahali popote walipoishika imani yangu,
mahali popote walipoishika imani yangu,
mahali popote walipoishika familia yangu,
mahali popote walipoishika familia yangu,
mahali popote waliposhika ajira yangu,
mahali popote waliposhika ajira yangu,
mahali popote waliposhika kazi yangu,
mahali popote waliposhika kazi yangu, kuanzia leo
kuanzia leo ninarejea katika kazi, katika shughuli hizo.
ninarejea katika shughuli hizo.
Naomba Roho Mtakatifu
Naomba Roho Mtakatifu asafishe ndani mwangu
asafishe ndani mwangu kila uovu wa adui,
kila uovu wa adui, nikaumbike upya, nikawe Mkristo imara
nikaumbike upya, nikawe Mkristo imara katika imani ya Katoliki,
katika imani ya Katoliki,
ili hayo yote ninatamania kuyapata
ili yote natamani kuyapata
nikapate katika kweli.
nikapate katika kweli.
Roho Mtakatifu, nakualika uingie ndani mwangu sasa.
Roho Mtakatifu, nakualika uingie ndani mwangu sasa.
Kaa kimya, Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako, anaingia ndani mwako, anatembea katika nafsi yako, anatembea katika roho yako, anatembea katika mwili wako. Roho Mtakatifu anaondoa vifungo vyote, vifungo vyote ambavyo adui mwovu shetani amekufunga katika nyanja mbalimbali za maisha yako. Roho Mtakatifu sasa anasawazisha pale palipobomoka, pale penye milima uliposhindwa kupanda, anasawazisha, panakuwa pana uwezekano wa kutembea na kufika huko. Roho Mtakatifu anaanza sasa kazi ya kukujibu hitaji la maisha yako.
Malaika wa Mungu wanamtumia Roho Mtakatifu ambaye yu ndani mwako sasa. Anakupa mahitaji yako sasa. Anakupa karama zako sasa. Anarejesha vitu vyote vilivyochukuliwa kwako sasa. Anakuumba mwili wako sasa. Roho Mtakatifu ameumba familia yako sasa. Anatembea na wewe. Pokea tu Roho Mtakatifu. Yuko ndani mwako, anatembea na wewe. Na hata huyo Roho Mtakatifu ndiye atakayekupa mwongozo wa kuongea na Yesu leo hii katika mwili na damu yake takatifu. Mwili wa Yesu utatembea katika eneo hili. Aliye ndani ya Ekaristi Takatifu atakupa siri ya kuomba unachotamani, njia ya kuomba katika usahihi, na yeye atakujibu hatua kwa hatua. Anaweza sikujibu leo, lakini atakujibu hatua kwa hatua, kwa sababu ni Roho Mtakatifu atakayekuongoza uyaseme yaliyo mema na unayotamani, na atayapima kwa wakati na atakurudishia mara anapopata kibali mbele ya Mungu. Huyu Roho Mtakatifu yupo ndani mwako, anatembea sasa, anakuondoa kwenye gereza la magonjwa, anakuondoa kwenye gereza la mahangaiko, anakuondoa kwenye gereza la mateso, anakuondoa kwenye gereza la kusitasita, hofu hofu, uoga. Roho Mtakatifu anakujaza haya yote ndani mwako. Mkubali tu Roho Mtakatifu, mkubali tu Roho Mtakatifu, unapata sasa yote. Sema, Ee Bwana Yesu, nashukuru kwa zawadi ile ile
Ee Bwana Yesu, nashukuru kwa zawadi ile ile uliowapatia mitume wako, Roho Mtakatifu, Na umenipatia mimi sasa.
uliowapatia mitume wako, Roho Mtakatifu, na umenipatia mimi sasa. Naomba afanye kazi
Naomba afanye kazi
kama aliyofanya kwa mitume
kama aliyofanya kwa mitume
uliowasikia katika maandiko matakatifu. Ili yale yote ninatamania kuyapata kwa msaada wa Roho Mtakatifu
msaada wa Roho Mtakatifu nikapate yote Katika jina lako.
nikapate yote katika jina lako. Amina.